Mpenzi mtazamaji wa Global TV, hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na ni kwamba kuna watu wengi hawajui mitaani kuna watu wanapita kwenye changamoto nzito kweli kweli. Leo niko eneo la Yombo kwa Limboa wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Nimekuja kuonana na dada Janeth Malandali. Dada Janet, nikikuelezea ni kwamba yeye muda wote mwili wake unawaka moto kiasi ambacho hawezi kuvaa nguo, hawezi kulala kwenye godoro, hawezi kufanya chochote, muda wote anahisi anaungua. Basi ungana na mimi tena tukamsikilize Janet, yeye ataweza kutuelezea nini hasa kilichosababisha mpaka kufikia hatua ya hichi ambacho anakisikia kwenye mwili wake. Janet, habari?
Nzuri dada, shikamoo.
Marhaba, jina lako unaitwa nani?
Janet Mlandali.
Janet nani? Hebu niambie nini tatizo?
Tatizo langu mimi dada, nilifanyiwa upasuaji toka mwaka juzi, nilikuwa naumwa nikawa nasikia hali ya kuungua moto tumboni, lakini ile hali baadaye ikaenda. Mwisho wa siku nikafanyiwa upasuaji mwaka huu tarehe 5 mwezi wa 7, nikatolewa mawe tumboni. Toka nitolewe mawe hali yangu haijatengamaa mpaka leo. Kwa hiyo nakuta nimefika mahali nimepata huduma, lakini bado nasikia maumivu makali, naungua sana moto ndani,
Huo moto unausikiaje? Ni moto kabisa kama moto?
moto kama moto. Nikivaa nguo unanitonesha, nikilala naungua kwenye godoro, maumivu yake ni makali sana.
Na ndio maana sasa hivi tumebaki wakati tunakuja tunataka kufanyia vile ikashindikana, ikabidi kwanza uvue shati.
Ni kweli nalala na kuvua nguo zote kwa sababu ya maumivu makali. Hata nikivaa nguo inaniunguza kwenye mwili.
Na jana tulijaribu kwanza kwenda hospitali kuwaelezea hilo tatizo la moto.
Nilienda hospitali, niliwaelezea, wakaniandikia vipimo ambavyo hivyo vipimo vinahitajika pesa.
Hivyo vipimo vinahitajika pesa kiasi gani?
Hivyo vipimo vinahitajika pesa 410,000.
Na ni hospitali gani?
Inaitwa Dolcom,
Iko wapi?
iko Upanga.
Ndio waweze kujua tatizo ni nini.
Wajue tatizo ni nini, nipate msaada wa kufanyiwa matibabu.
Na huko nyuma ambapo ulipofanya ukasema unaenda hospitali na kufanyia operation, wao waligundua tatizo ni nini?
Waligundua tatizo ni mawe yako kwenye mfuko wa nyongo. Baada ya kuyatoa yale mawe, baadaye nikakaa kama wiki 3, hali ikabadilika, nikawa najisikia vibaya sana.
Na labda tupate kihistoria chako kidogo. Labda kuna zamani ulikuwa kuna kitu unafanya, aidha ni mfanya biashara au ni mama au ni mke.
Mimi nilikuwa mfanyabiashara, nafanya biashara ya kuuza vipodozi. Lakini kwa kipindi ambacho nilichokuwa nimeugua, imebidi nisimame shughuli zangu, nikabaki sifanyi chochote. Ni mama wa watoto 4 ambao ni wakubwa, ila hapa siko nao, wameenda kwa baba yao.
Wako wapi? Na baba yao mna mawasiliano naye labda kujua ambacho kinakufanya hivi?
Anafahamu na alishanipa msaada, lakini sasa imefika mahali naye saizi anaona kwamba hali yake ni ngumu kidogo kipesa.
Nani?
Yeye baba watoto.
Na hapo naishi kwa nani?
Hapa niko kwa baba.
Pole sana. Basi Watanzania wanakuangalia na rais wetu pia anakuangalia, kwa sababu rais wetu anafuatilia kipindi chetu kwa karibu sana.
Asante.
Labda naomba umwambie chochote na pia utaje namba zetu za simu.
Asante. Mimi ninachomuomba Rais Samia anisaidie atakapoguswa niweze kupata matibabu.
Tunaomba utaje namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0623 75 32 34.
Jina nani?
Janet Emmanuel Mlandali.
Namo pia mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza Janet. Ameweza kuelezea maumivu anayopitia na kadhi anayopitia ni kwamba hawezi kulala, hawezi kufanya chochote, kutwa ni anavua nguo zote kutokana na moto anaosikia kwenye mwili. Chonde Mtanzania, chonde serikali yangu tukufu, chonde rais wangu.
Hela anayohitaji Janeth ni hela ndogo tu kwa kuanzia matibabu. Basi ulichokuwa nacho msaidie. Ni kwamba hawezi kufanya chochote, hata kula chakula bado inakuwa ni tatizo, kwa sababu anasikia moto kuanzia kwenye tumbo. Naomba nikushukuru sana na endelea kutazama Global TV. Ni mimi mbunge wa mtaani wa kuweza kutatua matatizo ya watu mbalimbali na kuyaleta kwenu watazamaji na kuweza kuyatatua. Na kushukuru.